Alexander TV for professional update.
E bana, ni aje, ni vipi? Kama kawaida, mimi naitwa Moskambe aka 4G, na leo ndio ile siku ambayo ilisubiriwa tarehe 31 Nyama Day, au sio bana? Na leo niko na mzee wangu ambaye anahusika na swala zima la kutoa mifugo nje ili ziweze kusunelewa, au sio bana? Kama unavyomuona yupo kwenye mavazi yake ya kazi, na leo tumeamua tufanye naye mastori kidogo kuhusiana na kazi yake na kuhusiana na siku ya leo kwa ujumla kwake ikoje, au sio? Shikamoo.
Marhaba.
Naendeleaje?
Salama kabisa.
Vipi familia nasemaje?
Familia iko sawa kabisa.
Yeah. Kwanza tungependa tukufahamu kwa majina. Hivi unaitwa nani?
Mimi naitwa Nalundu wa Mlendela, nikiwa Mnyindu Mtumba, mwami wa Afrika yote.
Mwami wa Afrika yote.
Kabisa.
Naona mpaka ndevu.
Sijapaka ila Mungu alipaka mwenyewe.
Au sio?
Kweli kabisa.
Asante sana.
Wengi wanasema toa ndevu, nasema Mungu alisema msinyoe ndevu.
Okay.
Mwache ndevu kabisa.
Hivi kwenye ndevu kuna siri gani mzee wangu?
Kwenye ndevu Mungu mwenyewe anajua alipatia mwanaume ndevu, awe na ndevu, akaimba mwanamke ndevu.
Okay. Okay.
Lakini akampatia sehemu mbili, makwapani.
Okay. Hivi wanaume ambao hawana ndevu ni wanaume wa design gani? Unaweza unaonaje hao?
Wanaume ambao hawana ndevu, kwa kweli naweza kusema hayo ni mambo ya Mungu ambayo alipanga mwenyewe.
Yeah.
Huyu atakuwa hivi, huyu atakuwa hivi.
Yeah.
Ona mimi kamwili kadogo tena mfupi, ila Mungu akanipa ndevu nyingi.
Yeah. Ndevu. Yeah. Ni jambo la kumshukuru Mungu kiukweli.
Tumshukuru kabisa Mungu, ndiye mwenye mambo yote.
Asante sana. Yeah, leo ni tarehe 31, siku ambayo watu wengi wanafahamu kuwa leo ni siku ya kuchinja nyama, au sio? Kula, kugalagala, au sio? Sasa tulipenda kujua mzee wangu, kwanza tumeona wanafanya kazi ngumu sana kutoa ng'ombe nje na kupeleka kwa wahusika, na tunaelewa ng'ombe ni mfugo hatarishi sana, anaweza akafanya jambo lolote kwa muda wowote ule.
Ndio.
Yeah, vipi kwanza ilikuwaje kwanza mpaka kuanza hii kazi?
Mimi nilianza hii kazi nikiwa kijana kabisa, nikiwa kwetu Kongo ambako kunaitwa Minembwe. Ng'ombe nilizoea ningali kijana kabisa. Mpaka kufika kambini nikaendelea kufuga ng'ombe. Alafu ng'ombe inapoingia buchani hapa, mimi nafunga ng'ombe naitoa nje inachinjwa.
Okay.
Narudi tena hivyo na hivyo. Hiyo ndio kazi yangu kwa kweli.
Okay. Yeah. Labda ni changamoto gani wewe unapitia kwenye kazi yako?
Changamoto ni nyingi kabisa. Kuna wakati ng'ombe inaweza kukugeukia kama huna mtaalamu, inaweza kukuua. Lakini sisi kwa sababu tulizoea kabisa, tunajua namna ya kuiembeleza na kuipeleka. Hasa hasa kabisa napofanya hiyo kazi, ona mikono yangu gisi ilishachubuka kufanya hii kazi.
Da. Yeah.
Hii kazi kabisa nilijua ningali kijana, mpaka nazeeka niko naifanya.
Mambo maeri. Labda ishakutokea jambo lolote kwenye kazi yako hii?
Kwenye kazi yangu hii hakujatokea jambo lolote mbaya, ila naendelea kufanya kazi nikiwa natumaini kwamba nikifanya hii kazi na Mungu atanilinda.
Okay. Asante sana. Vipi kuhusiana na masuala ya kipato, mapato yake yanakuwaje?
Mapato kwa kweli, kuna wakati unaweza ukanunua ng'ombe ukaichinja ukahomba, na kuna wakati unaweza ukainunua ukaichinja ukapata ingalau 150,000, basi unashukuru Mungu.
Okay. Kwenye faida.
Faida wewe unaweza ukanunua ng'ombe ya 500,000 ukapata faida ya 50, 80 mpaka kuendelea.
Kwa kama kwenye ng'ombe kuna faida kidogo.
Kwenye ng'ombe kuna faida kabisa.
Okay.
Kwa kweli tukiangalia kambini pote hapa biashara inafanyika, lakini ng'ombe ziko mbele.
Asante sana. Ya, na leo tunaelewa ni siku ya mkesha kwa mkia mwaka mpya, au sio? Labda niulize kwanza, unahisi kwa nini watu wanapenda sana kuchinja ng'ombe wa kipindi cha mwaka mpya?
Kwa kweli ni jambo nzuri tena la kumshukuru Mungu, kwa sababu tunapofika tarehe 30 kumaliza mwaka, tunategemea kesho tuingie tarehe 1 mwezi wa kwanza, basi tunaanza mwaka mpya.
Yeah.
Watu wanafurahia wakiona wakimaliza mwaka wanafurahia, ndio maana wananunua ng'ombe, wanachangia familia, wananunua ng'ombe, wanachinja ili wafurahie kwa sababu wamemaliza mwaka.
Wafurahie. Asante sana
Ni jambo la kumshukuru Mungu kabisa.
kwa kumaliza mwaka.
Ndiyo.
Okay. Okay, unaweza kuambia nini watu kuhusiana na swala ambalo linatokea siku ya leo? Tunaona shangwe ni kubwa, watu wamechinja ng'ombe watu tofauti tofauti, ng'ombe nyingi zimelala hapa, au sio? Unaweza kuambia nini watu kuhusiana na hili tukio?
Hili tukio ni nzuri kwa sababu watu kufurahia Ndio maana wamechinja ng'ombe ili wale nyama pamoja na watoto wao wafurahie, waendelee kumshukuru Mungu kwa sababu wamemaliza mwaka.
Okay.
Ni jambo la kufurahia sana.
Labda turudi nyuma kidogo. Hivi mtu akitaka kujifunza kazi yako, unaweza kumwambia afanye nini na nini ili aweze kuwa kama wewe?
Hapa ikiwa yeyote anataka kusema kwamba na mimi nataka niwe mwanabucha, kuna jambo la kufanya. Unaona wahusika kwanza, mnaongea, mkishaongea mnaelewana, basi unaingizwa kwenye kazi hii.
Asante sana.
Ndio.
Nashukuru sana.
Ndio.
Yeah, labda neno lolote kwa wateja wako na watu wanaokutazama kwa siku ya leo na mashabiki wote.
Wakati unapofanya kazi, unauza nyama, haistahili wewe uwe mtu wa hasira, uwe mcheshi, kwa sababu wale wateja wako wale watafurahia.
Yeah.
Wakati unapowapimia nyama watafurahi tu, lakini hakuna ubaguzi kwamba huyu hivi huyu hivi, hapana. Wote ni wateja, tunafurahi nao.
Asante sana. Asante. Labda mtu akitaka kupata unaishi wapi?
Mimi naishi zoni ya 3, N ya kwanza, klasi ya 7, nyumba ya 9.
Asante sana. Yeah, ulikuwa nami Amos Kambe aka 4G, tulikuwa nafanya mastori au tulikuwa napiga mastori na mzee wangu hapa. Au sio bana, nakwambia kama kitaka tu njooni wewe, atakuelekeza masharti kidogo kidogo na anakuambia kazi hii hapa kama unavyoona ina ugumu wake bana, ina ugumu wake, sio rahisi kama nilivyokuambia hapo, au sio? Na behind the camera niko na Director Zega na mimi naitwa Amos Kambi aka 4G, na hii hapa tuliopo hapa ndo nyumbani Alexander TV Online, au sio bana? Sina la ziada mpaka hapo, bye bye.
Alexander TV for professional update.